Kwa serikali kutoa bilioni 100 ili kusaidia mfumuko wa bei za mafuta, imetuonyesha wazi kwamba bei imeshuka, ingawaje kwa kiasi kidogo, lakini imeshuka. Ina maana isingalikuwa hiyo bilioni 100, basi wananchi walitakiwa kujiandaa kutoa fedha zaidi. Maana yake ni nini? Kiuchumi, maana yake ni kwamba unamfanya mwananchi abakiwe na fedha ya kutosha kulipia mahitaji yake mengine, hela ambayo anaweza akaitumia sasa hivi katika kununua chakula, kulipa kodi, kulipia ada na mambo mengineyo mengi. Kwa hiyo kimsingi ina maana umeboresha maisha ya mwananchi. Jambo la pili ni ujasiri mkubwa. Ni serikali chache sana duniani ambazo zinaweza kukubali kutoa bilioni 100 kwenda kumlipia mwananchi mafuta. Ina maana mafuta uliokuwa unalipa kila lita unaonunua serikali inakupa shilingi 300. Kwa hiyo hii ni huwa inatokea kwa nadra sana, na ni swala ambalo linahitaji kuipongeza serikali kwa sababu wamemjali mwananchi wake, wamemsaidia kumlipia bei ya mafuta ili asiathirike na ili kuboresha hali yake ya maisha na uchumi wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali yapasa kupongezwa sana, kwa maana ni serikali chache sana duniani zaweza kuchukua kiasi hicho cha fedha kwenda kuwasaidia wananchi wake.
Okay, mimi naitwa Manka, ndio jina linalofahamika, lakini jina langu kamili ni Nise Helga Donald na ni dereva wa bajaji. Nipo hapa maeneo ya LPF ambao sasa hivi ni PSSF. Kwanza namshukuru Mungu, Rais Samia ni rais wa wanyonge. Kwa hiyo tunamshukuru kwanza Mungu. Umeweza kutusikiliza wanyonge tulivyokuwa tunalalamika. Umepunguza mafuta na sasa hivi diesel kama Dodoma ni 1353. 1053 tuseme. Kwa hiyo hilo swala ni jambo jema.
Bwana, naitwa Fadhili Kiboja, ni mkazi wa hapa maeneo ya Dodoma LPF. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba aendelee kutupambania wananchi wake kwa kweli.